Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Wapendwa wa familia ya Mungu, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu leo tulipoamua kukusanyika pamoja kama vijana. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya vijana, kwa sababu kama tunavyojua vijana ni nguvu ya kanisa, vijana ni nguvu ya taifa. Katika adhimisho hili tunamuomba Mungu sana aweze kuwaunganisha vijana wote duniani ambao wameweza kukusanyika hapa na ambao tutakusanyika baadaye katika sehemu ya pili ya michezo. Yale yote tutakayofundishana yawe ni kwa ajili ya kutuelimisha, kutufungua na kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Katika somo tutakalolisikia, Mtume Paulo anatuambia kwamba tunapaswa kuwa pamoja, tunapaswa kuungana, hakuna lolote linalopaswa kututenganisha. Tunaungana katika nini? Tunaungana katika Ekaristi, tunaungana katika kushirikishana, tunaungana katika adhimisho la misa takatifu. Ndicho kinachotukutanisha hapa siku ya leo. Katika adhimisho hili takatifu, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu ambaye anatembea na vijana katika vipaji maridhawa anavyowajalia waweze kuimarika, kujikomboa wenyewe, kuzikomboa jamii zao, kulikomboa taifa letu na kuukomboa ulimwengu wetu kwa ujumla. Karibuni sote tuweze kushiriki adhimisho hili la misa takatifu.
Basi pale tuliposhindwa kuungana kama vijana, kama Wakristo, kabla ya kutolea sadaka ya misa takatifu, tuanze kwa kuzijuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kufanyikishwa kwa mfano wake mtakatifu, tupate kustahili kushiriki ukombozi wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Waraka wa kwanza wa Korinto kwa Mtume Paulo, sura ya kwanza aya ya 10 hadi ya 13. Ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimehadithiwa habari zenu na wale walio nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Neno la Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: wakusanya watu wako, e Bwana, walinde kama mchungaji alindavyo kundi lake. Wakusanya watu wako, e Bwana, walinde kama mchungaji alindavyo kundi lake. Lisikieni neno la Bwana, enyi mataifa, litangazeni visiwani mbali. Mkaseme, aliyemtawanya Israeli atamkusanya na kumlinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo, amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye. Kitikio: wakusanya watu wako, e Bwana, walinde kama mchungaji alindavyo kundi lake. Wakusanya watu wako, e Bwana, walinde kama mchungaji alindavyo kundi lake. Nao watakuja na kuimba katika mlima Sayuni, wataukimbilia wema wa Bwana. Ndipo bikira atafurahi katika kucheza, na vijana na wazee pamoja. Wakusanya watu wako, e Bwana, walinde kama mchungaji alindavyo kundi lake. Kitikio: Wakusanya watu wako, e Bwana, walinde kama mchungaji alindavyo kundi lake. Nitageuza masikitiko yao kwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha waache huzuni wao. Wakusanya watu wako, e Bwana, walinde kama mchungaji alindavyo kundi lake. Kitikio: Wakusanya watu wako, e Bwana, walinde kama mchungaji alindavyo kundi lake. Nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha wachache huzuni wao. Nami nitaishibisha roho ya makuhani kwa unono, na watu wangu watashiba kwa wema wangu.
Watu wako e Bwana, walinde kama mchungaji alindavyo kundi lake. Kitikio. Shangilio. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 19. Yesu aliinua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza. Wala hapana mmoja wao aliyepotea ila yule mwana mpotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa sababu wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, mimi vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, basi kama tunavyofahamu na kama tulivyoambiwa kwenye utangulizi, basi tumekusanyika hapa jioni ya leo kwa ajili basi ya kuzindua tamasha letu la michezo au mashindano yetu ya michezo na hasa hususani mpira wa miguu kwa ajili ya vijana. Basi kama tunavyofahamu, ni vijana wote wanaozunguka parokia yetu ya Bihawana, sio Wakatoliki tu, hata na wale wengine ambao sio Wakatoliki, cha maana wawe wako kwenye viunga vya parokia ya Bihawana. Kwa hiyo tutakuwa basi tunachuana kwenye mapambano hayo ya mpira wa miguu, na mwisho wa siku basi lazima atapatikana mshindi kama tulivyokwisha kukubaliana na ile kamati ya maandalizi. Tulisema kutakuwepo na mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Basi hivyo ndivyo ambavyo tutakavyoendesha mashindano yetu haya. Basi tuchangamke vizuri kipindi chote cha mashindano, tucheze vizuri, tucheze kwa amani. Michezo au mpira basi uwe wa afya njema. Tupendane, tusiumizane. Basi yule atakayeshinda ashinde kihalali, na yule ambaye basi uwezo wake kwenye mpira wa miguu unapita kushoto upitie huko huko. Kwa hiyo tucheze vizuri kabisa. Kwa wale waliojiandaa vizuri, ni imani yangu kwamba watafaulu vizuri, watakuwa washindi wa kwanza au wa pili au wa tatu. Ungemuuliza kijana wa mtaani ambaye sio Mkatoliki kwamba ni kitu gani kinawaunganisha vijana, jibu la kwanza moja kwa moja atakwambia kitu kinachounganisha vijana ni michezo, si ndio? Basi michezo ituunganishe sisi ambao ni wanafunzi na wale ambao si wanafunzi, wale ambao ni Wakatoliki nzima ya Bihawana, michezo hii iweze kutuunganisha ili tuweze kuzungumza lugha moja tuliyomsikia Paulo na Yohane katika somo hili la Injili wakisema kwamba ituunganishe, tuweze kuwa na umoja, tuweze kupendana, ili basi mwisho wa siku tuwe watu waweze kusema wale vijana wa Kristo wa Katoliki wanapendana, wanaishi pamoja, wanacheza pamoja, wanakula pamoja, wanakunywa pamoja, wameungana vizuri. Basi michezo hii tuunganishe, na lengo letu kubwa kwa kweli tuweze kuwa ni kitu kimoja. Kuna semina zitatolewa huku na kule, lengo letu ni hilo hilo, kujenga umoja, na hasa tutasikiza mambo ya malezi, maadili mazuri. Kwa nini vijana wa siku hizi wako walivyo? Kuna wengine tunaona wamekengeuka, wanakuwa labda ni walevi, wanakuwa wezi, hawataki kwenda kanisani, hawataki kwenda kwenye jumuiya, hawataki kushiriki kwenye shughuli yoyote ya kanisa. Basi kwa kitambo hiki takribani majuma matatu hivi, basi tutakuwa tunaongea na vijana wote wa parokia yetu ya Bihawana na wale watakaotusikia kupitia vyombo hivi vya habari kwamba tunatamani na tunataka kweli vijana wote waweze kuwa ni kitu kimoja, tuongee lugha moja ya upendo, lugha moja ya umoja, lugha ambayo basi inatufanya sisi tuonekane kweli vijana ambao tumekuwa na tumelelewa vizuri, tuoneshe maadili mazuri yale ambayo jamii inayotuzunguka nasema vijana wa siku hizi, tusikubali tunyoshewe mkono au vidole kwamba vijana wa siku hizi hawana maadili mazuri. Tuoneshe kinyume chake. Tuishi maisha mazuri, tuweze kuwa wasikivu kwa wazazi wetu, walezi wetu, walimu wetu na wale wengine wote tutakaokutana nao watakaotusaidia kwa njia moja au nyingine, basi tuweze kuwasikiliza kwa sababu wanatuelimisha.
Kazi pamoja, tuweze kusoma kwa bidii pamoja, lakini mwisho wa siku basi kila mmoja wetu aweze kufikia malengo yake. Basi lengo letu kubwa ni kuwaunganisha vijana wote walio katika viunga vya parokia hii ya Bihawana. Kama nilivyobainisha mwanzoni mwa homilia yangu, ni vijana wote, sio Wakatoliki tu, hapana, vijana wote wanaotuzunguka. Lengo letu basi tuweze kusia mbegu nzuri ya maadili mazuri, mbegu nzuri ya umoja, mbegu nzuri ya mshikamano, mbegu nzuri ya upendo, ili basi tuweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu pamoja na jamii inayotuzunguka. Mkiangalia kule nyuma kuna wale marafiki zangu hajawahi kufika kanisani. Angalieni kule nyuma, leo amefika. Tushangilie Mungu. Basi lengo letu ni hilo, vijana tujitambue, tutambue malengo yetu, vipaumbele vyetu, tuvifanyie kazi, tuishi maisha mazuri yanayompendeza Mungu na jamii inayotuzunguka. Ifike mahali waseme kwa kweli wale vijana walioshiriki kwenye lile kongamano, tamasha la michezo la Bihawana 20 na 23, basi wamekuwa ni vijana wapya. Si kweli jamani eh? Hilo ndilo tuliishi ili basi tuweze kumpendeza Mungu pamoja na jamii inayotuzunguka. Basi ninawaombea afya njema kabisa, kitambo chote cha mashindano tushindane vizuri kwa uhakika bila upendeleo yoyote. Wale watakaosimamia michezo hii, wale marefa, msiwe upande wa Simba au wa Yanga, wa Chadema au CCM. Tutasimamia haki. Tukisimamia haki hakutakuwepo na fujo. Basi yule atakayeshinda atakuwa ameshinda kihalali, na yule atakayekuwa ameanguka basi atakuwa ameanguka kihalali. Basi ninawatakieni kila laheri kitambo chote cha maandalizi, lakini pia kitambo chote cha mashindano. Tushindane vizuri, tushindane kwa upendo. Lengo letu basi tuunganike, tuweze kuwa ni kitu kimoja, umoja ambao tumemsikia Yesu anatuombea katika somo hili la Injili, basi uweze kuwa ni umoja wetu katika parokia ya Bihawana na jimbo letu la Dodoma. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye aliinuliwa pale msalabani, akajitoa mwenyewe kwa upendo wa ajabu kwa ajili yetu sisi. Alichomwa ubavu, akabwaga damu na maji, ipate kububujika kutoka humo sakramenti za kanisa, ili wote wavutwe na huo moyo mwazi wa Mwokozi na kuchota siku zote kwa furaha neema katika chemchemi hiyo ya wokovu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na majeshi yote ya watakatifu wote huko mbinguni tunakutukuza bila mwisho, tukiimba na kusema: E Bwana, wewe mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kujia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, Baada ya kula akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote ulimwenguni, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na wakilero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Kristo tumaini letu. Basi sasa hivi ni wakati wa kukomunika, na tumefika vijana wengi kweli kweli, wengine Wakatoliki, wengine sio Wakatoliki, na wengine ni Wakatoliki basi ambao huwa hawakomuniki. Basi naomba wakomunike Wakatoliki tu, tena wale tuliojiandaa vizuri. Karibuni.
Ee Bwana, baada ya kushirikishwa katika sakramenti ya mapendo yako, tunakusihi kwa unyenyekevu na huruma yako, ili tupate kufanana na Kristo hapa ulimwenguni, kusudi tustahili kushiriki utukufu wake huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wapendwa wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi tunamshukuru Mungu kwa kushiriki vyema kabisa adhimisho la misa takatifu kama ambavyo tumeweza kuendeshewa na Baba Gombera, lakini pia paroko wa parokia yetu ya Bihawana, ambao basi hawakuanza pamoja na sisi. Tunawashukuru kwa kufika na vijana wote kuweza kushiriki kwa uchaji kabisa sehemu hii muhimu. Tunapoenda kumalizia kwa baraka adhimisho hili takatifu, sehemu ya pili itafuata ni kule uwanjani kwenye michezo na neno fupi la ufunguzi. Kama ambavyo tumekwisha kukubaliana, ni mashindano ya kutuunganisha sisi vijana. Tunamsihi kila mmoja aweze kushiriki kwa uadilifu, kwa upendo, kwa amani na kwa furaha kubwa, ili aweze kuleta tija kwetu. Baada ya hapa tutaelekea moja kwa moja kwenye viwanja vile. Niwaombe viongozi, wanafunzi watuandalie meza na viti katika viwanja vyote viwili. Hatua itakayofuata ni neno la utangulizi pale uwanjani na baadaye ufunguzi wa kupigwa kwa mpira wa kwanza, ambao moja kwa moja atafanya zoezi hilo Baba Paroko ambaye ndiye mdhamini wa mashindano yetu. Kauli mbiu itakayokuwa ikitawala ni ile niliyoisema tunaposema vijana ni nguvu ya kanisa na vijana ni nguvu ya taifa. Vijana, vijana.